Haleluya. Tuamini tunapoomba. Baba wetu katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya fursa hii. Asante kwa sababu ya wana wako. Na mtu ambaye amekuwa na kichwa ambacho kinamsumbua, kinauma, kikinyamaza sasa hivi, I command that headache to cease right now. In the mighty name of Jesus Christ. There is an issue of back pain. Shika hiyo mgongo yako. Back pain, maumivu ya mgongo. Sasa hivi I command that pain. Leave in the name of Jesus. Shana mazeko tole kada. Father, I thank you because your people are built up. Watu wako wamejengwa. Asante kwa sababu siku ya leo ni siku ya kipekee. Neno lako linapohubiriwa tunalipokea kwa moyo wa upendo na unyenyekevu. Tunajengeka na kufikia mwisho wa ibada ya siku ya leo, hakuna mtu yote ambaye atarudi tena jinsi alivyokuwa. Katika jina la Yesu tuomba tukiamini. Haleluya. Tunaweza tukaketi katika jina la Yesu. Nataka nichukue fursa hii kwanza nimshukuru sana mtumishi wa Mungu, Pastor Githui David. I'm humbled sir to be here. Asante kwa fursa hii ya kusimama mahali hapa siku ya leo kwa sababu ya kuhudumu. Pia nishukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Pastor Kevin ambaye alisafiri kutoka kule Coast, all the way from Coast, kwa sababu ya upendo wa Mungu na kwa sababu yetu. Situmsherehekee huyu mtumishi wa Mungu. Haleluya. Pia nishukuru Mungu kwa sababu ya Pastor Victor. Pastor Victor ako na mambo mengi ya kuambia. Yeye ndio mmoja ambaye tulikuwa tunang'ang'ana na mapepo mengi sana. Mengi sana kwa sababu ya vitu mingi ambayo ilikuwa kwao. Lakini baada ya Mungu kumsaidia, akamkomboa na akamuokoa, leo hivi ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Huyo Ephraim ambaye ameongea hapa ni vile hajasema ndugu yake ndio my assistant pastor kule Nandi. Huyo Ephraim. Na nashukuru Mungu kwa sababu naona pia amependa Mungu. Nimeona pia Dada Ruth amefika pale. Dada Ruth, si usimame usalimie wapendwa, nyosha mkono tu. Haleluya. Dada Ruth pia ni baraka sana. Anatambua mpaka kanisani kwetu amefika pale, tunadumu na yeye. Na nashukuru Mungu sana. Kwa pia mama ako hapa, mama wa nyumba. Haleluya. Situshangilie mama wa nyumba. Unajua mara mingi unaweza ona mama amenyamaza lakini amepanga maneno kwanza ndiye anyamaze. Ni kama mke wangu, watu wengi huwa wanashangaa mbona anakuwa amenyamaza, lakini mara mingi yeye ndiye anapanga kila kitu. Hata wakati mwingine watu wamechelewa kupika chai ya watoto wa Sunday school, ameamka ameenda kupika, ametulia na hawajui ni yeye amefanya. Kwa hivyo kina mama wetu ni wa baraka sana, na tuwaheshimu sana na tuwapatie ile support ambao wanahitaji. Haleluya. Haleluya. Tuko tayari kulipokea neno. Tuko tayari kulipokea neno. Sema niko ndani ya Kristo. Nimezaliwa na neno la Kristo. Familia yangu ina baraka za kizazi, amani, uzima, upendo na kila kilicho chema. Siku ya leo ninalipokea neno, ninalielewa, na kufikia mwisho wa ibada hii sitabaki tena jinsi nilivyokuja. Haleluya. Wokovu mkuu. Haleluya. Hiyo ndio mada yetu kuanzia tulipoanza. Sijui kama kuna light niwashiwe kidogo iongeze mwangaza. Wokovu mkuu. Ambia mwenzako wokovu mkuu.
Wokovu mkuu.
Na umuulize umeokoka kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema namna gani? Hayuko sure. Ama alisahau? Oh, ameokoka na anafurahi. Na anaimba sasa haleluya. Dhambi zake zimetolewa zote. Kwa hivyo hakuna dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wokovu mkuu. Nataka tuanze na kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 8. Waefeso 2 mstari wa 8. Napenda wasomaji ambao wako kwa haraka, wale ambao tumekuwa nao kutoka mwanzo, najua tunaelewana vizuri.
Na mwenye alikuwa na Biblia mzuri hapo. Huyo dada anaitwa nani?
Naitwa Lina.
Rina. Hallelujah.
Waefeso 2:11.
Waefeso 2:8.
8, sorry. Waefeso 2:8 inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, ni kwa njia ya imani,
na njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema.
wala si kwa matendo yenu mema,
Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu,
ni zawadi kutoka kwa Mungu, si kwa matendo,
si kwa matendo, ili mtu yeyote asije akajisifu.
ili mtu yeyote asiseme ya kwamba mimi nilifanya hii, ajisifu.
10. Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu,
Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu,
tulioumbwa katika Kristo Yesu
tumeumbwa katika Kristo Yesu
ili tupate kutenda matendo mema
ili tupate kutenda matendo mema
ambayo Mungu alitangulia
ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa
kuyaandaa tupate kuishi katika hayo.
ili tupate kuishi katika hayo. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba wokovu ambao tumeipokea inasema ya kwamba ni zawadi. Unajua maana ya zawadi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zawadi inamaanisha nini? Ni kitu ambacho nimekupatia wewe bure bila wewe kuniitisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haujaniomba, haujaniambia nisaidie, lakini mimi mwenyewe nimesema huyu mama Lale amekuwa baraka, nimeamua nimpatie kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nini? Zawadi. Kwa hivyo zawadi inamaanisha nini? Kitu ambacho haujakifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho haukutarajia. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba tumeokolewa kwa neema. Ambia mwenzako umeokolewa kwa neema. Wokovu ni zawadi itokayo kwa Mungu. Biblia inasema ya kwamba haitokani na matendo yetu ili mtu yoyote asije akajisifu. Ndio mtu asisimame aseme ya kwamba wapendwa, mnajua kwa nini niliokoka? Ni kwa sababu mimi ndio nilifanya hii na hii na hii. Mnajua kwa nini niliokoka? Ni kwa sababu nilipatia Mungu hii na hii na hii. Ndio maana Pastor Victor amesema ya kwamba kuna watu ambao wanafikiria kuna kitu kubwa sana wanaweza wakapatia Mungu awapatie wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna kitu kikubwa ambacho unaweza ukapatia Mungu akupatie wokovu. Kwa sababu kabla umpatie tayari wokovu alitoa kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wokovu tuliupokea kwa bure. Na kama tuliupokea kwa bure, si tutoe bure. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu ametoa wokovu. Kazi yetu ni kupokea. Bwana ametoa uzima bure na yule atakaye atapata bure. O Bwana ametoa uzima bure na yule atakaye atapata. Wokovu imetolewa. Kazi yako ni kupokea. Yaani wewe imagine unapatiwa kitu, shida yako ni kukataa kuchukua. Pastor Kevin, sijui watu wanakuwa na shida gani? Yaani unapatiwa kuchukua tu peke yake pia ni shida. Unasema hutaki. Kuna wengine wanasema labda ni ya Illuminati. Kama wanapeananga vitu ambia wakuja wanipatie. Kama kuna mtu anafikiria kuna vitu ya Illuminati, ati gari mzuri, basi ukinunua gari sasa hivi wanaanza kusema sijui oh ni ya sijui ya wapi. Ya wapi? Sijui shetani, sijui nini. Kwani sisi hatufai tuendeshe magari V8? Kwani wewe hakufai kuendeshe? Bwana Yesu asifiwe. Kwani unajiangalia namna gani? Ukiona kitu mzuri unasema ni ya shetani, ni ya shetani. Kwani hakuna kitu mzuri inatoka kwa Mungu? Si gari ni mzuri? Bwana Yesu asifiwe. Si shamba ni kitu mzuri? Si chakula ni kitu mzuri? Hata Biblia imesema chakula yote ukipatiwa ipokee kwa shukurani na uingize kwa tumbo. Useme asante Yesu. Haleluya. Kwa hivyo tumepatiwa wokovu bure. Kazi yetu tu ni kupokea, kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tito 3 mstari wa 5. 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 Aha.
Inasema alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda,
Alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda,
bali kwa sababu ya rehema zake.
bali kwa sababu ya nini?
Rehema zake.
Bali kwa sababu ya nini?
Rehema zake.
Alituokoa si kwa sababu ya matendo yetu mema, bali kwa rehema zake.
Alituokoa kwa kutuosha.
Alituokoa, na kwa hiyo kutuokoa alituosha. Asema nimeoshwa, nimefanywa msafi, mimi ni mtakatifu.
Mimi ni mtakatifu.
Unajua ni vibaya sana unasema nimeokoka, lakini bado nataka nioshwe, ni kama mimi ni mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo wokovu uliopokea ndio maji yaliyokuosha. Kwa hivyo wakati ulimkubali Yesu Kristo, aliingia ndani yako akawa maji yanayobubujika hadi uzimani. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu shikilia hapo. Tufungulie kitabu cha Yohana 7:38. Yohana 7:38. Yohana 7:38.
Yohana 7:38 inasema, yeyote aaminiye mimi,
Yeyote aaminiye mimi,
kama maandiko yanavyosema,
kama maandiko yanavyosema, hey, vijito, vijito, vijito vya maji ya nini?
vijito vya maji ya uzima vitatiririka ndani mwako.
Vitatiririka wapi? Kuna watu wenye hawaelewi Biblia. Vijito vinafanya nini?
Vinatiririka ndani yangu.
Sio kijito, vijito. Kuonyesha ya kwamba inatiririka kwa wingi. Non-stop. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mtu yote ambaye amemwamini, kutoka ndani yake kunatiririka vijito. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. O Bwana, Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito, kijito cha utakaso, nizame, nizame kuoshwa humo na msifu Bwana. Kwa hiyo nimepata
Utakaso.
Kwa hivyo kuna vijito ambavyo vinatiririka ndani yako. Hayo ni maji ya uzima. Na hiyo Biblia inasema ya kwamba wakati tulimpokea Yesu Kristo, tulioshwa, tumetakaswa, tumefanywa watakatifu, tumefanywa wenye haki, tunampendeza Mungu, tunaweza kusimama mbele za Mungu na kumwambia Bwana, asante kwa sababu unanipenda. Asante kwa sababu unaniwazia mema. Asante kwa sababu kila siku unanifikiria. Asante kwa sababu una mpango mwema juu ya maisha yangu. Una mpango mwema juu ya familia yangu. Haleluya. Na pia uko na uwezo wa kusimama mbele ya shetani na umwambie, hey shetani, hauna nafasi tena. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Akijaribu kuleta chochote unamwambia, hey, hakuna nafasi yako. No room for you. Ni vile mtumishi wa Mungu alisema, hakuna negotiation. Hakuna majadiliano. Ni kumwambia kwamba nafasi yako hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unapookoka ama wakati mtu anapookoka, kitu kikubwa sana ambacho anafaa agundue ni kwamba pia watu wengine wanaweza wakapokea kile ambacho kiko ndani yake kupitia yeye. Sijui kama kuna mtu ameelewa hii. Wakati unapookoka na unapookolewa, praise and worship, kitu kikubwa inafaa mgundue ya kwamba watu wengine pia wanaweza wakapokea kile ambacho mlikipokea kupitia nyinyi. Inamaanisha kwamba nyinyi sio insufficient. Nyinyi si ati mlipokea Yesu nusu na Pastor Kirwa akapokea full. Si ati kwamba Pastor Kirwa alipokea wokovu mkubwa, wewe ukapokea wokovu ndogo. Hapana. Inafaa ugundue ya kwamba pia na wewe Watu wanaweza wakapokea kile ambacho ulikipokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini watu wanaenda kutoa pesa kwa ATM? Ni kwa sababu pesa ilikuwa deposited pale, si ndio? Kama hakuna pesa kwa ATM unaweza enda kutoa pale kweli? Okay, kama hakuna maji kwa mfereji unaweza enda kuchota maji. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kwanza maji yafunguliwe yawekwe nje uchote. Hebu tuangalie Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 2 mstari wa 14. Wakorintho wa pili 2 mstari wa 14. 2 Corinthians chapter number 2 verses 14.
2 Corinthians
14 14.
2:14. Lakini Mungu ashukuriwe,
Lakini Mungu ashukuriwe,
yeye ambaye siku zote
yeye ambaye siku zote
hutufanya tuandamane kwa ushindi.
hutufanya tuandamane kwa sababu maisha yamekuwa ngumu.
Kwa ushindi.
Bwana Yesu asifiwe. Anatufanya tuandamane kwa sababu maisha yamekuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu wa hii eneo hawataki kusikia hiyo. Anatufanya tuandamane kwa sababu maisha yamekuwa ngumu. Anatufanya tuandamane kwa nini?
Kwa ushindi.
Kwa hiyo ile wakati ambao tunataka tuone Mkristo akiandamana ni kwa sababu anatangaza ushindi.
Amen.
Ile wakati nitaenda maandamano ni kwa sababu natangaza ushindi wa Yesu Kristo. Ndio maana tunaandamana kwa crusade.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaandamana wakati tunaenda nyumba baada ya nyumba, kwa sababu tunaenda kutangaza nini? Ushindi.
Amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo siku zote anatufanya sisi tuandamane katika ushindi. Endelea.
Tukiwa ndani ya Kristo.
Tukiwa ndani ya Kristo.
Naye kupitia kwetu hueneza kila mahali
Naye kupitia kwetu, Oh, haleluya. Kupitia kwangu, sema kupitia kwangu.
kupitia kwangu.
Unajua Biblia haiongelei mtu ambaye hayuko hapa. Inaongelea wewe.
Yes.
Kupitia kwangu, kupitia kwetu nini inafanyika?
Hueneza kila mahali
Kupitia kwetu anaeneza kila mahali.
harufu nzuri ya kumjua yeye.
Oh, mimi ni harufu nzuri.
Amen.
Mimi ni harufu nzuri. Hey!
Hallelujah.
Kila maeneo ambayo tunaenda, sisi ni harufu nzuri. Sisi ni manukato mazuri, pasta. Ndio maana ukipita mahali wanasema ya kwamba na kuna mtu amepita hapa, huyu mtu ni kama si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia mahali popote atmosphere inabadilika kwa sababu hey, wanatambua ya kwamba ni kama mtu mwenye ameingia hapa, huyu mtu sio hivi hivi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati fulani tukiwa na Pastor Kevin akanipeleka mahali tukiwa Kakamega. Akaniambia kuna ndugu ambaye amekuwa na challenge mahali ya kwamba hawezi wakalala kwa sababu wanasumbuliwa na mapepo usiku na mchana. Sijui mara wanaona sijui panya ikitokea huku ikienda wapi. Walikuwa wanasema ni Pastor Kevin. Akanichukua, lakini sasa yeye hakuniambia penye tunaenda. Aliniambia tunaenda tu kutembea. Sasa wakati tulifika huko tunasikia kesi iko hapo. Hata wengine walikuwa wamepanga kuhama. Wale ndugu wengine wawili, sijui walikuwa wanaishi watatu. Wamepanga wahame. Kwa hivyo wakati tuliingia wakatupikia chakula tukakula vizuri. Alafu sasa wakatuambia kwamba sasa sisi tuko na shida. Hii nyumba hatulali. Sijui nini inafanyika usiku. Sijui nini na nini huyu. Huyu sijui anasema mara alipewa nini, sijui akapelekwa kwa bahari, sijui nini ikafanyika. Kama bado anaendelea kuongea, yale mapepo yenyewe yakaanza kumanifest. Kabla hatujafanya chochote, mapepo mwenyewe ameanza kumanifest, sijui niko wapi, nafanya nini. Harufu yetu nzuri. Harufu yetu nzuri. Harufu yangu nzuri.
Amen.
Hakuna kitu kama kukataliwa. Wakikukataa inamaanisha unakubaliwa mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kitu mzuri Pastor Kevin haikataliwi. Na ikikataliwa ni kwa sababu inafaa ikubalike. Mkristo hakataliwi ili angamie. Anakataliwa ili asukume mahali ambapo anafaa kuwe. Unajua kuna watu wengine wasipokataliwa penye yako hawata make progress. Wataishi pale wakihangaika. Sasa wakati mwingine lazima situation itokee ikusukume, ikwambie toka Fulani. Na umeshikilia. Hata Mungu akikuongelesha usikii. Kwa sababu unataka vile unataka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba ashukuriwe Mungu ambaye kila wakati anatupatia ushindi, anatutembeza katika ushindi, na ambaye ametufanya sisi tuwe manukato mazuri. Bwana Yesu asifiwe. In fact inasema ya kwamba sisi ni manukato mazuri kwa wale ambao wanafanya nini? Wanaokolewa. Hebu soma pale. Umemalizia vizuri pale.
Kwa maana sisi kwa Mungu ni harufu nzuri
Sisi kwa Mungu ni harufu nzuri. Wakati wote unasimama mbele za Mungu, ni kama ile sadaka ya nani? Kama sadaka ya Abeli, manukato. Ni kama sisi ndio hiyo sadaka ya Abeli. Bwana Yesu asifiwe. Ile sadaka ambayo ilikuwa inapatia Mungu harufu nzuri, ambayo Mungu alikuwa anaipokea, ndio hao sisi. Ambayo Biblia inasema kwamba sisi ni manukato mazuri.
ya Kristo miongoni mwa wale wanaokolewa
Miongoni mwa wale wanaokolewa
na kwa wale wanaopotea.
na hata kwa wale ambao wanapotea. Wewe ni manukato mazuri kwa wale ambao wanaokolewa na hata kwa wale ambao wanapotea, wewe ni manukato mazuri. Kuonyesha ya kwamba maisha yako yanafaa mhubiri Kristo. Haleluya.
Amen.
Kuna mahali pengine hata hutahitaji kuongea. Kuna mahali pengine ishi tu, ishi Kristo. Na mahali pengine ishi Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Si umebeba Kristo ndani yako. Kwa hivyo unafanya nini? Unaishi Kristo. Wagalatia 2:20 inasema namna gani? Nimesulubiwa na Kristo. Sio mimi niishie. Ni nani? Hebu tusome maandiko. Kwa sababu ndio maana tulikuja na Biblia kanisani ndio tusome. Wagalatia 2:20.
Wagalatia 2:20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Nimesulubiwa pamoja na Kristo,
wala si mimi tena ninayeishi,
wala si mimi tena ninaishi.
bali Kristo ndiye aishiye ndani
Ni Kristo, ni Kristo, ni Kristo. Aishie wapi?
yangu.
Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kristo anaishi wapi?
Ndani yangu.
Kristo anaishi wapi?
Ndani yangu.
Kwa hivyo tunamwambia ashuke.
Hapana.
Tunamwambia ashuke. Yesu shuka, shuka. Usichelewe tena. Tunamwambia ashuke kweli? Anaishi wapi?
Ndani yangu.
Anaishi wapi?
Ndani yangu.
Endelea. Ni Kristo aishie ndani yangu.
Uhai nilio nao
Na uhai nilionao sasa katika mwili.
sasa katika mwili, ninaishi kwa imani ya mwana wa Mungu.
Uhai nilionao sasa katika mwili. Ninaishi kwa nini?
Kwa imani ya mwana
Ninaishi kwa imani ya nani?
wa Mungu.
Mwenye haki ataishi kwa nini? Mwenye haki ataishi kwa nini?
Kwa imani. Hallelujah.
Na ndio maana lazima tuwe na watu wenye imani kwa hii kanisa. Watu ambao wanaamini kanisa siku moja itakuwa ghorofa na vyumba vya wageni, vyumba vya kulala, mahali ya kuweka parking ya gari. Yaani ninatabiri na kuna watu wenye hawasikii.
We receive that in the name of Jesus.
Lazima tuwe na watu ambao wanaona vitu vikubwa. Kwa sababu tumembeba Yesu Kristo ndani yetu. Tumebeba kitu kikubwa ndani yetu. Lazima tufikirie vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ile hall ambayo sisi tunatumia kule Nandi, wacha niwaambie shuhuda kidogo. Mchungaji, sisi tulikuwa tunahubiri, nilikuwa nahubiri kwa nyumba yangu. Mpaka tukawa na vita vingi, mambo mengi, watu wengine wakawa wanatumia mpaka mke wangu messages wanamwambia kwamba watu wataiba TV yenu. Watu wataiba sijui nini, sijui watabeba dispenser, wacha wasiingie kwenye. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu mke wangu hakukubali hayo mambo yote. Tukaendelea kuhubiri kwa nyumba. Siku moja tukawa na ndugu mmoja, rafiki yetu, nikamwalika. Akakuja akaomba pamoja na sisi. Na tulipokuwa tunatembea mjini tukiomba, akasimama na akatabiri na akasema ya kwamba hili jengo Mungu anawapatia kwa sababu ya kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikaiamini hivyo.
Na nikatembea nikijua kwamba nilikuwa nikipita hapo nasema hapa ndio nitakuwa nahubiria. Hapa ndio nitakuwa nahubiria. Nikaenda mara ya kwanza nikauliza management wakakataa. Nikaenda mara ya pili nikarudi, mara ya tatu wakaniambia kwamba sasa unataka tukusaidiaje? Nikamwambia mimi nataka nikuwe natumia hapa kwa sababu ya kufanya nihubiri injili. Wakaniambia kwamba lakini unajua hapa ni mahali tumeweka private office, bank iko chini, hatuwezi taka kelele and one two. Nikamwambia ni sawa, lakini mimi nimetaka. Kwa sababu sio mimi nimetaka, nilikuwa najua yule ambaye yuko ndani yangu ameshazungumza. Baba amesema ndio. Oh, nani akatae? Ameamua. Nani apinge? Baba amesema ndio. Oh, nani akatae?
Na ndio yake ni ndio.
Ni ndio. Akishasema amesema. Baba amesema ndio. Oh, nani akatae? Ni nani mwenye anakataa wakati Yesu amesema? Ni nani atakataa wakati Yesu amesema? Ni labda wewe mwenyewe ujikataze. Baada ya mimi kurudi pale, baada ya muda nikawaambia, wakaniambia sasa ni sawa tutakupatia, lakini kwa gharama fulani ambayo mtakuwa mnalipa pesa fulani kwa hiyo siku and for 3 hours. Kwa nikawaambia ni sawa, japo hiyo pesa hatukuwa nayo, ilikuwa inatushinda. Juu hatuna members, hatuna watu wa kulipa. Lakini tukakubali ya kwamba hey, ni sawa, nitakuwa tunalipia. Tukaingia siku ya kwanza, Mungu akaleta provision ya pesa vile ilikuja, tukalipa for 3 hours na tunabeba viti yetu ambayo ilikuwa ni chini ya 10, tunaondoka kwa hiyo hall tunaenda. Tukaifanya hivyo. Baada ya mwezi mmoja tukawa tumeongezeka kidogo na viti kidogo. Nikaenda nikamwambia sana nataka viti zetu zikuwe zinakaa kaa hapa, sitaki tukuwe tunatoa, lakini hatakuwa tunatumia. Hawakujua kwamba kulikuwa na scheme ambayo Roho Mtakatifu alikuwa anaitumia polepole. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile mambo yalienda, sitaki kusema mambo mengi kwa sababu nataka nihubiri. Lakini leo hiyo nyumba ghorofa mzima juu, hall mzima imebakia kuwa ya kanisa. Na si ati kwa sababu wameongeza pesa. Kwa ile pesa ambayo tulikuwa tunalipa for 3 hours kwa Sunday moja, ndio tunailipa mwezi mzima na tunakaa pale.
Hallelujah.
Na juzi tulikuwa tukikaa mkutano tunatabiri, tunasema ya kwamba sasa tunapokea shamba ya kujenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi ambayo inafaa wale watu ambao wako na Yesu wakuwa wanaomba. Unasema ya kwamba shamba tunayo. Na unakaa chini unakalculate unasema ni eka ngapi, ni eka ngapi, ni eka ngapi, eka ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Na unaangalia hata jengo vile inafaa ikae, unafanya calculation.
Oh, Jesus.
Usikae hapo ukisema ile ambayo itakuja itakuja. Hapana. Wamekupatia uwezo ya kuitisha kile ambacho unahitaji. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Rabakatalabagadush.
Injili tutaihubiri iwapo tutaelewa ya kwamba kile ambacho kiko ndani yetu pia kinaweza kikaonekana kutoka nje.
Yes. We are not poor.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo sisi ndio tunaonyesha ushindi wa Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo wewe ukifeli umefelisha nani? Bwana Yesu asifiwe. Imagine hiyo ni Kristo amefeli. Analia. Kristo amefeli analia. Ni vibaya sana. Mkristo ndiye anafaa kuwa mtu wa mwisho kulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tumepatiwa ushindi kwa sababu Yesu Kristo alichukua ushindi huo wote, na anasema ya kwamba anaishi ndani yetu, na kwa ushindi huo ndio alitukomboa. Hebu tuangalie kitabu cha Waebrania 2:14. Waebrania 2:14. Hebrews 2:14. Waebrania 2:14. Biblia imekataa kufunguka. Aha.
Waebrania 2:14 inasema, basi kwa kuwa watoto wana nyama na damu, yeye pia alishiriki katika ubinadamu.
Kwa kuwa watoto wana nyama na damu, Yeye pia alishiriki katika ubinadamu.
Wow. Ili kwa kifo chake
Ili kwa kifo chake
apate kumwangamiza huyo mwenye nguvu za mauti,
apate kumwangamiza yule ambaye alikuwa amezoea kuua watu wa Mungu.
Amen.
Yaani nani?
Ibilisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ameangamizwa.
Ibilisi amefanyiwa nini?
Oh, karabayata.
Ibilisi amefanyiwa nini?
Ameangamizwa.
Oh.
Unajua maana ya kuangamizwa? Unajua Ibilisi hana nguvu yoyote sasa hivi. Kile kitu amebakia nayo ndio tunaita schemes. Schemes yani kwa Kiswahili tunaweza sema nini? Devices. Yaani mbinu tu. Anakupatia idea kwa kichwa. Anakuambia nasi hata kanisa uache. Mwenyewe unakaa chini unafikiria unasema hata kuna fulani aliniongelesha vibaya sana hapa. Na ni kama unasikia idea inaenda vizuri, unalenga Sunday moja, ya pili, ya tatu, kutana huku nje unapiga piga kona. Dada Bwana asifiwe, ndugu Bwana asifiwe. Mzuri sana. Sasa ukiona mtu amefikia hapo ujue hataki mambo mengi.
Hataki story mingi.
Nimekutana na watu kama hao, nimsalimia Bwana asifiwe, mzuri sana. Kwani nini ilifanyika mpaka huwezi sema amina peke yake? Biblia inasema ya kwamba Ibilisi alikuwa na nguvu ya mauti ya kutesa watu wa Mungu, ya kuwahangaisha. Ndio maana watu ambao waliishi katika Agano la Kale walihangaishwa na mauti, walisumbuliwa na laana, walisumbuliwa na mateso, wakatamani waone ukombozi. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo kwa vile vile akakuja akashiriki katika mwili huu wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Akakaa jinsi unavyokaa, akaishi kama wewe, akasikia uchungu ambao unausikia. Na Biblia inasema ya kwamba akafa. Kwa nini alikufa? Ni ili atukomboe sisi kutokana na kifungo cha kifo. Kwa hivyo wewe haufai kufa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa naambia watu ya kwamba mimi kama ni kukufa ni labda mimi mwenyewe niamue, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kaniua.
Hakuna.
Haiwezekani. Hata kama ni gari nataka kubingirika kwa njia, itabingirika, ikimaliza inasimama, mimi natoka ndani. Na iangalia nasema, hey, na hii gari kweli imebomoka kweli, imebingirika.
Absolutely.
Kwa sababu najua mimi ni nani. Nimekombolewa kutoka katika kifo. Mtumishi wa Mungu alisema ni vibaya sana unaanza kusema tio sijui mchawi fulani ananitatiza, sijui ama ananifanyia nini. In fact hata hiyo neno witchcraft ukiangalia kwa Kiingereza, wale ambao walisoma kitabu wanajua art and craft. Unajua art and craft. So it is crafting, it is an art. It is nothing. Ndio maana wakati unaenda huko mara mingi anaanza kukuchezea psychologically because it is crafting. Anaanzia kwa mlango, usiangalie huku. Angalia na huko, kuja na mgongo, kuja na nyuma. Kuja sijui na nini. Anakuambia kuku nyekundu. Mpaka unashinda usiku ukipaka rangi, umenunua rangi lita moja kwa juu usiku unapaka kuku yako inakuwa black.
Machozi ya mamba.
Hiyo yako sijaisikia mtumishi. Ati masikio ya samaki, wewe unasema nini? Ni kama watu wamefanya hii maneno, wanaelewa. Sasa crafting, mtu anakupangia maneno, alafu mwingine anakuja anakutisha anakuambia, unajua nini? Sijui nitakupeleka mahali fulani. Sijui mimi ni wa kutoka sijui sehemu fulani, utaniona. Kwanza inafaa kikuja kuambia hivyo, mwambie unaenda siku gani? Akuulize kwani ulikuwa unataka aje? Nilikuwa nataka nikutafutie fare ya kusaidia ndio ufike mapema.
Kunywe soda kati.
Hata ukunywe soda njiani ukienda.
Amina.
Kwa sababu hakuna kitu. There is nothing. Absolutely nothing. Kwa sababu umebeba Yesu, umeshinda mauti, umeshinda kifo. Kuna mtu anaitwa Paulo. Paulo wakampiga mawe kwako wakaconfirm, si ndio? Wakasema kwamba huyu ameisha, amemalizika, amekufa. Wakamrusha huko nje. Alafu wakarudi. Baada ya kurudi wanakutana naye anahubiri tena kwa hekalu. Siku jamani tumeua tumetupa huko. Hata ule Stefano ambaye alipigwa mawe, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanamrushia mawe pupu, lakini Biblia inasema ya kwamba naye alikuwa anaona mbingu imefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Wanampiga mawe naye anaona mbingu imefunguka na anamuona Yesu Akiwa amesimama katika mkono wa kuume wa Mungu. Na baadaye Biblia inasema ya kwamba yeye mwenyewe akapeana pumzi yake. Kuonyesha yeye mwenyewe aliamua ya kwamba ai, nimeona ufalme wa Mungu na nimefurahia. Akaamua wacha nipumzike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukielewa namna hiyo, hakuna mtu ambaye atakuwa anatishwa. Watakuwa wanajua kwamba wale wa Hearts Ministries pale kama wewe usimtishe, wachana na huyo. Huyo tunaongelea, huyo wachana na yeye. Tafuta mwingine, huyo ni wrong number.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Wakolosai 2:15. Wakolosai 2:15. Wakolosai 2:15. Ehe.
Kolosai 2:15. Mungu akiisha kuzivua enzi na mamlaka,
Mungu akiisha kuzivua enzi na mamlaka,
alizifanya kuwa kitu cha fedheha hadharani,
Hebu anzia mstari wa 14 labda ndio watu wapate. Haleluya. Ehe.
akiisha kuifuta ile hati yenye mashtaka.
Akisha kuifuta ile hati ambayo ilikuwa na mashtaka dhidi yako. Kuonyesha ulikuwa umeshtakiwa. Ni nani alikuwa amekushtaki? Mshtaki wetu Bwana Yesu asifiwe.
Ibilisi.
Mshtaki wetu Ibilisi. Kwa hivyo alikuwa amekushtaki. Amesema ya kwamba huyu anafaa kufe. Huyu dhambi yake ni mingi. Huyu hafai kuishi. Biblia inasema ya kwamba akisha kuifuta. Kwa vile kitu ambacho Yesu alikuja kufanya msalabani ni kufuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Alikuja kufuta, akafuta akasema rekodi inasema nini? Ati huyu dada alifanya hii miaka 10 iliyopita. Ati huyu ndugu alifanya hii miaka 5 iliyopita. Nimefuta yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio habari njema ya kwamba dhambi zako zote zilifutwa.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna dhambi ambayo imebakia ulipie. Deni yako yote alilipia.
Amen.
Alifuta hati yote iliyoandikwa kinyume chako.
Amen.
Ehe.
Nitaanza 14. Akiisha kuifuta ile hati yenye mashtaka yaliyokuwa yanatukabili pamoja na maagizo yake, aliondoa isiwepo tena.
Ehe. Na aliondoa isiwepo tena, kuonyesha ya kwamba hakuna siku tena utashtakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe peke yako uanze kujishtaki.
Aha.
Pastor Ken, unajua kuna watu wanajishtaki peke yao na hakuna mashtaka iko dhidi yao. Kuna watu walifanya kosa miaka 2-3 iliyopita, bado anaishi kwa hiyo hukumu inamsumbua hapa. Ile hali makosa yake ilifutwa zamani. Yeye tu akuje back to the senses na aseme ya kwamba hii nilikuwa najifanya mimi siyuko hivyo. Unajua kuna vitu ambavyo mtu ambaye amemjua Yesu Kristo hawezi akafanya. Kwa sababu wakati unafanya ni kama unajifanya. So hata wewe mwenyewe wakati utakuwa unafanya unajua ya kwamba hii pastor hii ni kujifanya, hii si mimi. Si kuna mwanampotevu, si ndio?
Yes.
Mwanampotevu aliomba baba yake mali, akachukua kila kitu, akaenda akafanya anasa, akafanya kila kitu. Wakati mambo iliumana akasema kuna watumishi kwetu nyumbani, au wanakula wanakunywa, na mimi si mtumishi, mimi nilikuwa mtoto. Nikaenda, na mbona niteseke? Akajiambia mwenyewe akasema kwamba nitarudi nyumbani, alafu niende nimwambie baba, niseme nimekosa mbele zako na mbele za Mungu. Yeye ndiye alikuwa anajiambia. Haikuwa idea ya baba yake. Yeye mwenyewe ndiye alisema nitarudi, alafu niende niambie baba hivi na hivi na hivi. Alafu akapanga safari ya kwenda. Unafikiri hiyo maneno aliambia baba yake kweli? Hakumwambia. Biblia inasema ya kwamba kabla hajaona baba yake, baba yake ndiye alimuonea mbali, akasema si yule anakaa ni yule kijana yangu, si ni huyo? Akatoka mbio. Kwa hivyo si hata yeye alikimbia, baba ndiye akakimbia, akaenda akamkumbatia. Kabla hata aanze kusema oh baba nimekosa, sijui nimefanya nini mbele zako na mbele za Mungu. Baba hakuongojea hiyo. Akasema bana, sherehe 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 ipigwe. Harakisheni. Chinjeni ule ndama mkubwa hapa hivi. Kwa sababu huyu alikuwa amekufa, lakini sasa amefufuka. Alikuwa amepotea, lakini sasa amepatikana. Hiyo ni wewe ambao ulikuwa umepotea. Ulikuwa umekufa kwa dhambi. Lakini sasa baba mwenyewe hakuongoja wewe ukuje kwake.
Yeye ndiye aliacha utukufu wake na enzi yake, akaja akachukua mwili wa binadamu, akaishi kama sisi ili akukomboe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo wa aina gani? Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba aliziondoa, hakuna hatia yoyote ambayo iko kinyume chako. Kwa hivyo usijihukumu kwa makosa uliyofanya miaka miwili mitatu iliyopita. Usijihukumu kwa sababu ya kitu ambacho ulikifanya jana. Muangalie Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata wakati umefanya makosa, ndiyo inafaa ukuje kwa Mungu zaidi. Kwa sababu gani? Yeye ndiye ako na suluhisho. Kwa sababu ukitoroka kwa Mungu unaenda wapi? Unaenda wapi?
Kwa shetani.
Ndio unaenda shetani akuhudumie vizuri. Akuchunange akikwambia nilikuonja kidogo ukakuja, sasa atakuwa anakuwekelea tu. Kwa sababu alikujaribu kutoa na akakuleta. Hebu endelea mstari unaofuata 15.
15. Mungu akiisha kuzivua enzi na mamlaka,
Kwa hivyo Mungu akisha kuzivua enzi na mamlaka,
alizifanya kuwa kitu cha fedheha hadharani,
alizifanya kuwa kitu cha fedheha hadharani.
Hallelujah.
kwa kuziburura kwa ujasiri,
Kwa kuziburura kwa ujasiri.
akizishinda katika msalaba wa Kristo.
Oh, akizishinda katika msalaba wa Kristo.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi ya msalaba.
Amen.
Kazi ya msalaba. Ambia Yesu asante kwa msalaba. Asante kwa msalaba. Biblia inasema namna gani? Ya kwamba kwa nini Yesu aliwekwa katika msalaba? Aliwekwa katika aibu ya hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kulingana na sheria ya Musa, watu ambao walikuwa wamefanya makosa ya unyang'anyi, wizi wa kimabavu, walikuwa wanawekwa msalabani kwa sababu walikuwa wamefanya makosa makubwa sana ambao walikuwa wanafaa waweke katika aibu ya hadharani. Kwa Kiingereza tunaita public shame. Kwa hivyo walikuwa wanawekwa pale ili kila mtu aone aseme ya kwamba hey, oneni huyu. Huyu ni mwizi, ni mnyang'anyi, ni mkora. Na kwa hivyo tunamweka mbeleni yote muangalie na mjue ya kwamba ndio huyu. Kwa hivyo hii ilikuwa sheria ya Musa.
Yeah.
Na ndio maana pia Yesu mwenyewe baada ya kuchukua dhambi zako na makosa yako na maovu yako yote, akafanyika mnyang'anyi. Wakamfungua Baraba, yeye akaingia kwa kifungo cha Baraba kuonyesha ya kwamba mabadiliko yamefanyika. Baraba si mwizi tena, nimechukua nafasi yake, mimi ndio nimechukua wizi wake, yeye hana hatia. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuchukua hayo yote, akawekwa wapi? Msalabani, katika aibu ya hadharani, ili kwamba wale ambao walikuwa wamewekwa katika aibu wasione aibu tena. Kwa hivyo alichukua sehemu yako ya aibu ili wewe usitembee tena katika aibu, ili utembee katika ukakamavu, ukijua ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba alizigongomea msalabani. Kwa hivyo nguvu zote na mamlaka ambayo Ibilisi alikuwa nayo ziliharibiwa kabisa kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ndio maana wakati tunakuja kuomba, tunakuja kufanya ushirika na Baba. Hatukuji kufunga shetani. Sasa tumfunge, tumfunge, kila mtu simama kwa kona, tumfunge, tumfunge. Alifungwa zamani. Biblia inasema, hebu soma hiyo mstari wa 15 kwa sababu labda ni mimi ndio naelewa Biblia tofauti. Ehe.
Mungu akiisha kuzivua enzi na mamlaka,
Alizivua enzi na mamlaka
alizifanya kuwa kitu cha fedheha
na akazifanya kuwa kitu cha fedheha
kwa kuziburura kwa ujasiri,
kwa kuziburura kwa ujasiri,
akizishinda katika msalaba
na alizishinda katika msalaba.
Kristo.
Kwa hivyo enzi yote na mamlaka ya shetani zimeshindwa katika msalaba.
Amen.
Hallelujah.
Kile ambacho kimebakia ni wewe kutangaza ushindi.
Amen.
Unatangaza ushindi. Kila mahali penye unaenda unatangaza ushindi. Unasema Yesu anaokoa, Yesu anakomboa, Anaondoa watu kutoka mavumbini, anawaketisha na wafalme.
Amen.
Kuna mambo mengine ukielewa ya kwamba hata utakuwa ukiishi wananidharau. Pokea Yesu vizuri, uone kama kuna mtu anakudharau. Watu wote wataanza kukutafuta.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm a solution.
Pokea Yesu Kristo uone vile unatafutwa, kwa sababu mbeba suluhu.
Yes.
Unajua mimi pastor, kuna wakati nilihubiri Injili mpaka watu wengi wakanichukia, mpaka including even our pastors fellowship council ya mjini yetu yote, wakawa wamenipangia mambo mengi tofauti tofauti ambayo siwezi kutaja, lakini mimi nikaendelea kuhubiri Injili.
Amina.
Hivi majuzi wao ndio walianza kunitafuta, wananipigia simu, wananikaribisha kwa mkutano wao. Kidogo wananipigia, wananiambia kwamba tunataka uingie katika huu muungano kwa sababu tunadhamini sana kazi ambayo unaifanya. Na kuongezea zaidi, Mungu akanipatia kibali ya kufanya connection ya kuleta mambo fulani katika mji wa Nandi, sababu iliwaunganisha wao wote wakisikia kile ambacho unasema. Sijui kama mnaelewa haya maneno.
Amen.
Na walikuwa wanakuja kwa mkutano mapema sana, watumishi wa Mungu wanafika mapema.
Amen.
Jua kile ambacho umekibeba kwanza. Baada ya kujua, si wewe ndio utafuatana na watu. Wacha watu wakufuate. Si wewe ndio unafuata vitu, wacha vitu ikufuate. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusomee Wakorintho wa kwanza 15:57. Wakorintho wa kwanza 15:57. Wakorintho wa kwanza 15:57. Wakorintho wa kwanza 15:57. Wakorintho wa kwanza 15:57.
Lakini ashukuriwe Mungu,
Lakini ashukuriwe Mungu,
yeye atupaye ushindi
yeye atupae ushindi
kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
kwa njia ya nani?
Bwana Yesu wetu,
Ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sema nimepewa ushindi.
nimepewa ushindi.
Nimepewa ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Nimepewa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Ukijua namna hiyo, je, ni nini ambacho kitakutenga na upendo wa Mungu? Hey, Warumi 8:37. Warumi 8:37. Maandiko mengi lakini ni mazuri kwa sababu ya kukua kiroho. Warumi 8:37.
Warumi 8:27 37.
37.
Lakini katika mambo haya yote
Lakini katika mambo haya yote tunashinda,
tunashinda, naam, na zaidi ya kushinda
namna zaidi ya kushinda.
kwa yeye aliyetupenda.
Na ni mambo gani haya? Ni mambo gani? Hebu turudi nyuma, tuanzie mstari wa 34.
34. Ni nani basi atakayetuhukumia adhabu?
Ni nani basi atakayetuhukumia adhabu?
Yesu Kristo aliyekufa,
Yesu Kristo ambaye alikuwa atuhukumie adhabu, lakini alikufa.
na zaidi ya hayo aliyefufuliwa kutoka kwa wafu,
Na zaidi ya hayo alikufa na akafufuka kutoka kwa wafu.
yuko mkono wa kuume,
Na yuko mkono wa kuume wa Mungu, naye pia anatuombea.
naye pia anatuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Oh, ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo?
Je, ni shida au taabu au mateso au njaa au uchi, hatari, hatari au upanga?
Je, ni shida au ni taabu au ni mateso au njaa au ni uchi sina nguo au ni nini au hatari au upanga?
Kama ilivyoandikwa, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa,
Kama ilivyoandikwa. Tunauawa mchana kutwa,
tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa.
tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Lakini katika mambo haya yote
Lakini katika mambo haya yote tunashinda.
tunashinda. Naam,
Haleluya! Katika mambo haya yote tunafanya nini?
tunashinda.
Kwa hivyo ni nini inakutenga na upendo wa Kristo?
Hakuna, hakuna.
Ni nini itakutenga na upendo wa Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia imeuliza vizuri, je, ni hatari? Kuna watu wanaogopa tu hatari. Oh, ni kama kuna hali ya hatari.
Oh, ni kama nini itatokea. Kuna mtu anatembea ni kama anaona mbele yake ni kama anaenda kuingia katika hatari. Mimi nasema ya kwamba je, ni njaa? Hata sio nguo. Ati sababu gani haukuji kanisani? Unajua niko tu na nguo moja. Si hata mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Vaa hiyo moja vizuri mpaka ivaane, eh? Kama Kiswahili ya Nairobi ni gani? Unajua nimesikia spoken word hapa hivi. Vitu vingine nilikuwa najaribu kushikanisha. Unajua huko kwetu ni mashambani kidogo. Hatuchanganyi English na Kiswahili haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamuombea huyo msichana, Mungu ambariki, si ndio? Na kipawa chake kiongezeke. Afike kwa TV, si ndio? Vaa hiyo nguo moja, tumikia Mungu mpaka Mungu mwenyewe aone ya kwamba hii nguo yenyewe imechoka. Wacha nisaidie mtoto apate nguo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati nilikuwa na serve kwa ministry fulani, nikawa sina nguo sana, mpaka nilikuwa navaa longi ambayo imepigwa pasi na pasi imechoka huko, lakini hiyo ndio my Sunday best. Na nikajitolea, kumbe wandugu walikuwa wanaangalia, si hata pastor. Unajua wengine wanataka pastor ndiye aone kazi yenye wanafanya kanisani. Kuna mtu tofauti ambaye Mungu anaweza akamtuma aone tu kazi yako ambayo unaifanya kanisani na amtumie kukubariki. Sio lazima awe ni mchungaji au ni mtu fulani. Siku moja niliona tu ndugu fulani amekuja kwangu, ameniletea shati 5 mpya. Mimi sikuwa nimewahi vaa shati imekaa official mzuri. 5 namna hii. Ameweka pamoja. Ananiambia ndugu, hii ni yako. Kesho yake naona mzee mwingine amekuja tena kunitembelea, ameniletea suti. Hiyo ndio suti ya kwanza kwanza nilivaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikavaa suti, yani hata sikuwa nataka kutoa hiyo. Nilivaa nguo safi Sunday mpaka nikaivaa na Monday. Sasa nikakutana na mwingine akaniuliza, "Hey ndugu, hata hujabadilisha?" Na ilikuwa nimeitamani kung'ara hivyo. Sasa hata kubadilisha ni shida. Unajua mnacheka na hata mimi najua hata nyinyi. Umeshainunua nguo mpya uone vile unajipima mara 5 usiku kabla asubuhi ifike. Kwanza ladies, umenunua kiatu mzuri ya high heels, eh? Unatembea naye kwa nyumba, unarudi unalala kidogo, ni kama inakusumbua. Asubuhi ifike uvae. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alinisaidia katika kuendelea kumtumikia. Hizo vitu zote tumekuwa nazo. Tumevaa hizo masuti na tumevalisha watu wengi zaidi. Kwa hivyo pia nawe fanya kazi ya Mungu kwa kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukasherehekee matunda yake. Na ujue ya kwamba kazi ambayo unaifanya hata kama hakuna mtu anaona, jua ya kwamba yuko Mungu aonaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna Mungu ambaye anafanya nini? Anaona. Kwa hivyo hakuna chochote ambacho kina uwezo ya kukutenga wewe na upendo wa Mungu. Si kwa sababu ya njaa, si kwa sababu ya kukosa, si kwa sababu ya mambo yaliyopita wala yajayo. Hakuna chochote ambacho kiko na uwezo ya kukutenga wewe na upendo wa Mungu. Hali ngumu ziko, watu wanapitia, sisi sote tunapitia. Hiyo ni kitu ambayo inafaa tuelewe. Hakuna mtu ambaye apitia hali ngumu. Hata mchungaji anapitia hali zingine ambazo ni ngumu. Unajua kuna watu wengine wanaona kwa sababu sisi ni wachungaji, wakati mwingine hatupitii challenges. Challenges tunapitia na ndio zinatupatia muscles ya kugrow. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi unajua ya kwamba uko na Yesu, challenges zinakuleta zaidi na Yesu na zinakujenga. Hebu tusomee kitabu cha Yohana 16:33. Yohana 16:33. Yohana 16:33. Yohana 16:33.
Yohana 16:33. Nimewaambia mambo haya
Nimewaambia mambo haya
ili mpate kuwa na amani.
ili mpate kuwa na nini?
Amani.
Ili mpate kuwa na nini?
Amani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili mpate kuwa na nini?
Amani mkiwa ndani yangu.
Ehe. Mkiwa ndani yangu.
Ulimwenguni mtapata dhiki,
Ulimwenguni kuna dhiki na mtapata dhiki,
lakini jipeni moyo,
lakini jipeni moyo,
kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu.
kwa maana nimeushinda ulimwengu.
Amen.
Na kama alishinda ulimwengu, tumeushinda ulimwengu. Kiingereza inasema vizuri, hebu mtu asome kwa Kiingereza. Kwa maana of God, are you there? Uko pale. John 16:33.
I have told you these things so that in me you may have peace.
I have told you these things so that in me you may have peace.
In this world you will have trouble, but take heart.
In this world you will have trouble, but take heart.
I have overcome the world.
I have overcome the world.
Amen.
Another version inasema be of good cheer.
Amen.
Take heart. Furahia kwa sababu nimeshinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiache hali ngumu zijiandike kwa uso yako. Kwa sababu unapitia hali ngumu mpaka unatembea mpaka mtu anakusimamisha kwa njia. Simama kwanza ndugu. Hey, pole kwa mateso. Hata kama hujamwambia, kwa sababu vile unaonekana kwa uso unaonekana mateso. Hey, dada, Mungu akuonekanie. Kwa nini? Kwa sababu ameangalia vile unakaa. Unakaa kama mtu ambaye umefinyiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Be of good cheer.
Yes.
Be cheerful.
Amen.
Tulisema jana, tembea ukismile kila mahali, ukicheka, unakutana na watu kwa njia hata unaanzia kuchekea mbali. Usikuwe mtu ambaye unakasirika kila wakati.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Be of good cheer. Be cheerful.
Amen.
Philippians 4:4 inasema namna gani? Eh? Rejoice in the Lord always. And again I say, furahini katika Bwana siku Na tena nasema, kwa hivyo kuna wakati ya kutofurahi.
Rejoice. Zote.
Bwana Yesu asifiwe. Hata hali zikiwa ngumu, wewe kazi yako ni kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Warumi inasema ya kwamba ufalme wa Mungu si mambo tu ya kula na kunywa. Ni Warumi ngapi, mtumishi wa Mungu? Nataka tusome pale kwa sababu karibu tunamalizia. For the kingdom of God is not just a matter of meat and drink. Ni Romans? Wenyewe watu tunasaidiana kusoma Biblia.
Amen.
Ni Romans ngapi? Lazima tuwe watu ambao tunafurahi siku zote. But joy in the Holy Ghost. Man of God, umepata hiyo andiko?
Romans 14:17.
Romans 14:17. Soma.
For the kingdom of God is not eating
For the kingdom of God is not just eating and drinking,
Amen.
but righteousness,
but righteousness, haki, and peace, and joy.
and peace, and joy, The Holy Spirit.
Joy where? In the Holy Spirit.
Yes.
Ufalme wa Mungu si tu kwa sababu umekula na kunywa. Kuna watu wanafurahia kwa sababu tu wamekula nyama. Kwa sababu wamechinja kuku ndiye anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Si tukiwa watoto tulikuwa tunafurahia ukikula omena uoshi mkono. So that kijiji yote itambue ya kwamba kuna kitu kimefanyika kwetu. Unafika unapata unasikia yako, sikia yako. Ndio zako sikia. Kwa sababu imekupatia furaha. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema zaidi ya hiyo, katika ufalme wa Mungu kuna furaha. Kuna furaha. Kuna furaha. Unajua maana ya furaha? Na inasema sio furaha tu, furaha ndani ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kisha yule mtu ambaye yuko na Roho Mtakatifu ni mtu ambaye anafurahi kila wakati. Simama kwa miguu yako.
Kwa jina la Yesu.
Mtu ambaye amempokea Yesu Kristo Ana furaha, ana amani. Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni mwangu, moyoni, moyoni, oh, moyoni nimempata Yesu. Moyoni. Imba kama mtu mwenye yako na nguvu. Moyoni, oh,
Moyoni, nimempata Yesu moyoni, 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 nimempata Yesu moyoni.
moyoni mwangu, moyoni, moyoni, oh, moyoni nina furaha,
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua, yeye
Ninamjua aliye mwamba,
aliyeniokoa
ni Bwana Yesu.
Aliyeniokoa,
Aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Yeye aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa
Ni Bwana Yesu.
Nataka tuombe kwa haraka, nataka tuombe kwa haraka. Acha nikukaribishe mtumishi wa Mungu Pastor Kevin ili aombee kikundi ya kwanza, praise and worship. That joy of the Holy Spirit. Watu waombe kwa Roho Mtakatifu. Waimbe. Haleluya. Alafu pia na wale ambao haujawahi kunena kwa lugha, hii siku usiende bure. Haleluya. Yeah, man of God.
Okay, let's start with the praise and worship. Just come and join hands. We are going to do it as we did. Eh? So just join your hands together. The power of God is going to move, and you're going to receive something special. Amen. The gifts of the Holy Spirit, things are going to happen into your life in the name of Jesus. The rest, you are going to be praying in tongues. Praise be to Jesus. Wherever you are, I want you to get loose. Get loose in fellowshipping with the Holy Ghost. I want you to just declare in tongues. Marege sombalekere bata. Yes. Magazeke toko paradakizia katala bragada gada gada. Zika raga gada la bragada gada gada gada. Yes, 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 yes. Lift up your voice and speak in other tongues. Makarabasa takala bragadea. Jeteketele bregede zikata ya bagada. Esha takala bagado zika bregedosha kate. Zeteke roko talabagada zika talabragadesha gida. Eshika talabragade gede. Zotoko prakatalika bragadoshikata. Razanda gabagadalika bragadoshikete. Zeteketele bregedegede. Rakota lekete. Zeketeke paradagiso ko bragadoshikata. Yes. Rikatala bragada zeketele bregedoshikata. Radagada la bragadagada. Zetoko paradagisio. Enteke riga dala bragada zikata. Rasha takala bragada. Zedegedegede libregedo shikataya. Rabalanga da ziketele bregede. Riko satala bagada. Rede sotola bragade shakate. Rikendege bregedo zikataya. Ratakalaba. Rede de de de. Oshatoma liga dosha katadia. Enteke bregedo zikatala bragadosha kate. Zetekete. Reketala bragada. Razoto riga balagadosha kataya. In the name of Jesus. Yes. You are receiving the giftings right now. In the name of Jesus. The gift of speaking in other tongues. The prophetic gifts are right now here. In the name of Jesus. Receive them. In the name of Jesus. Receive those gifts.
Rikazinde gibazikataya. Ratokoto eshete kibakatai. Resoto kibarakando zingo bragadosha kata. Ratakala bakate. Zeteketo eketekete. Rekatalaba. Razeketelebagada. Retekete zikatala bragadosha kate. Rizenteke rabalakatai rako. Shededododo eketele bregede zikataya. Razatakalabakatosia kata. Yes, in the name of Jesus, receive the impartations, receive the gifts in the name of Jesus Christ. Ishatala bagada zikete. Zelebregede zikatala bragada. Reko shata bragada ziketola. Hallelujah. I want the rest also to stand up if you can stand. And I want us to join our hands, huh? In a circle, in a circle. Just the way we did the other time. Just join hands in seven. In seven. Mnaunda kasako hivi. Hata hawa, some of you here, some of you here. We are going to pray. We are going to pray in other tongues. When I say we lift up our voice, we pray the more. Amen. There is something that is coming out. Something that is being birthed today. In the name of Jesus. Let us go. Start praying in other tongues in the name of Jesus.
Yes, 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 yes. Pray. Pray, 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 pray. Yes, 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 yes. Pray. Pray, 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 pray. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. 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 Mashata kabaya. Zegoro bagada.
Shalabazalabagaba.
Shandarabayadagaba.
Iseketele.
Shekosopradialaba.
In the name of Jesus. Yes, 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 yes.
Shalabadababa.
Yes, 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 yes.
Ziemetosabayo.
Yes. Something is happening within.
Jelebradagaba.
Yes, shatako makete kibakasuta bragada.
Shandadatosoto. Lekosiamantola
Ziko pale kemparakatai.
Zile Lebrande Sabayatu.
Zekeko paigatai.
Shelekatoso Marinda Zada.
Shedogo bagada. Yes, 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 yes.
Shakatakatosi Mata.
Yegelege barada.
Elekoski Ba.
Ragotoriga barada. Zekera kota.
Shalabradabadagaba.
Ekotoriga tala.
Leketolo Pradia Zamante.
Ralokuza kata. Yes, yes, yes.
Shatatatatatatata.
Yes.
Shalabradia Shele.
Mashataka bragada. Zekatala bragadesha.
Right now, we command it to leave in the name of Jesus. Every disease go in the name of Jesus. Every pain leave in the name of Jesus. Every affliction go. Every demonic oppression right now in the name of Jesus Christ, we command you to leave in the name of Jesus. Mashata kabakataya. Zeteke barakatose kate. Retekele bakata. Ragoshinda kabosha. Rabakatale mekrohosia. Rete tokotoko pakita. Akapakatalika bragadesikataya. Rakotengebegede. Regebegede. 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 Agadagada. Rakunda kabragadosha kata. Bragadoshakata. Ratoko bagade. Riso togo bagada. In the name of Jesus Christ, we give you praise, Lord.
Okay, praise the Lord. I want to lay hands on you quickly, so you just come one by one. We lay hands on you as you move, because jioni itakuwa crusade na kesho tunaenda. So we just want to pray with you, to lay hands on you in the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. Brother Paul says that I love that I may lay hands on you, that you may receive some spiritual gifts, that in the end you may be established. When we lay hands on you, we are just tearing up the gift of God in you. We are just tearing up. Tunachochea. The others come, the others come. Just come, everyone. The way out umekuja. Just come quickly, because we don't have time. The gift of God that is in you. Kila kipawa ambacho kiko ndani yenu. We are just tearing up the gift of God in you. Just tearing up the gift of God in you. In the name of Jesus. Thank you, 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 Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kila kipawa cha Mungu ambacho kiko ndani yenu kifanye kazi katika jina la Yesu. Kifanye kazi katika jina la Yesu. Manabii wainuke, wale ambao watahubiri Injili, wale ambao watatabiri, ambao watafanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Father, we thank you. Receive glory and honor in the name of Jesus. Welcome, Pastor.
Hallelujah. Endelea kumwambia Bwana ni asante. Endelea kumwambia Bwana ni asante unapotamatisha ibada zetu mchana wa leo. Ambia Bwana ni asante sasa. Say thank you. Baada ya kutendewa, kuna mmoja alirudi akasema ni asante. Tell God thank you. Tell God thank you for what he has done. Hatuna shaka ya kwamba ametenda. Tell him thank you. Mwambie ni asante, mwambie ni asante. Nataka tutoe shukrani za mioyo yetu. Maneno ya kinywa chako. Maneno ya kinywa chako. Maneno ya kinywa chako. Tell God thank you. Through the words of your mouth, tell him thank you. Tumia maneno yoyote yale ambayo unasikia unaweza ukamwambia Bwana ni asante. Hallelujah. Raparamazeka. Asante Yesu, umetenda. Asante Yesu, umetuinua. Asante Yesu, umetutendea. Tunakupa sifa. Tunakupa sifa. Ambia Bwana asante. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu. Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Inua mikono yako juu, mwambie asante kwa huo wimbo.
Tunapotamatisha ibada zetu, asante Yesu, asante Yesu, kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako, kwa upendo wako, kwa upendo wako, kwa upendo wako. Asante Yesu, asante Yesu, asante. Baba Mtakatifu, ni asante alasiri ya leo.
Yes, Lord.
Umehudumia mioyo yetu Mfalme,
Yes, Lord.
umetulisha Bwana, umenena nasi.
Ndio Bwana.
Hatuna budi kusema ni asante, hatuna budi kukutukuza, hatuna budi kukushukuru.
Asante Bwana. Yes, Lord. Ndio Yahweh.
Ushukuriwe Bwana mwenye enzi zote, utukuzwe Bwana uliye juu sana, naishi ndani yetu.
Yes, Lord. Ndio Bwana. Yes, Lord.
Tunakuabudu, tumepokea kutoka kwako, tunasema ni asante.
Tunakuabudu Bwana. Yes, Lord. Asante Bwana.
Hatuna shaka Bwana umetenda katika maisha yetu.
Yes. Yes, Lord.
Katika jina la Yesu Kristo tuomba na hata kuamini.
Amen.
Pigia Bwana makofi mara tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Amen. Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana katika jina la Yesu. Hakika.